Bila shaka Elizabeth ni miongoni mwa Wakenya wengi ambao huu msimu wa COVID wameweza kugundua talanta zao tofauti tofauti, na ndivyo mambo yanavyokwenda. Tukisonga mbele ni kwamba viongozi wa jamii za Wapokot na Wamarakwet wameandaa mkutano wa amani kwenye eneo la mpakani la Chesogona kutuliza taharuki baada ya wahamasishaji wawili kuhusu kuuawa na watu wanaoshukiwa kuwa majambazi. Wazee hao wawili waliuawa kwa kupigwa risasi eneo la Cheptulela kabla ya mwanafunzi wa darasa la 8 kuuawa kwenye shambulizi la kulipiza kisasi. Viongozi hao wametoa wito kwa wale wanaomiliki bunduki kiharamu kuzisalimisha.
Kisa hiki cha hivi punde kinatishia amani ambayo imedumu kwa muda katika eneo hilo. Kuzorota tena kwa usalama kumeathiri masomo katika eneo hilo, huku masoko yakifungwa na baadhi ya watu kukimbilia usalama wao.
Mashule zimefungwa, masoko zimefungwa.
Hakuna mtu aliyekamatwa hata baada ya wakazi na viongozi kutoka jamii hizo mbili kuwasilisha orodha ya washukiwa wanaochochea ghasia katika eneo hilo.
Kuna wakora tuliwataja majina. Haya majina tulipeleka kwa serikali na wa serikali wako hapa na pili. Ikifika wakati ile sasa tunapeana kwa serikali wa kina DC, wanatuambia hawa wamefika hatua kali.
Na serikali tunasema mfuatilie watu wenye walikuja wakaua watu wetu wawili hapa.
Gavana wa Pokot Magharibi John Lonyangapuo na wabunge kadhaa wamejukumia wazee kutoka pande zote mbili kubuni kamati ya amani ambayo itaongoza juhudi za kuleta maridhiano na kuandaa tambiko la Wapokot linalojulikana kama Lapai, kuwaadhibu wanaotekeleza mauaji na kuwatokomeza wahalifu.
Tusisikie kelele na kilio tena kuanzia leo ati kuna risasi imechelewa inapiga kelele, kuna mtu anatangatanga na bunduki mpaka anatisha watoto wa watu walale.
Nikiripotia Darubini, jina langu ni Jackie Wambiru.